Na mbali na hayo turudi tuelekee eneo la Nakuru ambapo tunaarifiwa kwamba washukiwa sita wa mauaji tatanishi ya wanawake watatu eneo la Mawanga mwezi Juni wanafikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya mauaji.
Naam, hii ni baada ya sita hao kukamatwa na upande wa mashtaka kuomba siku 14 kukamilisha uchunguzi. Naam, na Marian Nyambura kwa hivi sasa anaungana nasi kutoka maeneo, atueleze mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea ama kinatarajiwa kuendelea katika siku hii ya leo.
Naam, shukran Rashid na Lulu. Ni kwa kweli kwamba washukiwa hao sita, miongoni mwao mshukiwa mkuu Evans Kebwaro mwenye umri wa miaka 24, Julius Otieno wa miaka 27, Josephat Simiyu wa miaka 24, Dennis Mbolo wa miaka 25, Isaac Kinyanjui wa miaka 18 na Makoha Wanjala wa miaka 25 wanatarajiwa kufikishwa hapa ama tayari wako hapa ndani kwenye koti hii wakitarajiwa kujibu mashtaka. Kumbuka kwamba wiki mbili zilizopita baada ya kukamatwa kwao, upande wa mashtaka uliomba siku 14 kufanya uchunguzi zaidi, uchunguzi wa kina kuhusiana na madai kuwa huenda walihusika na mauaji ya wanawake watatu, angalau wanawake wanne katika eneo la Mawanga kati ya mwaka uliopita mwaka Juni ama Disemba mwaka uliopita hadi mwaka huu ama mwezi wa Juni mwaka huu. Kwa hivyo takriban miezi 6-7 hivi kuwa huenda walitekeleza mauaji ya wanawake wanne. Kwa hivyo tunasubiri tu kujua kile ambacho washukiwa hao ama upande wa mashtaka utaweza kusema. Kuna madai kuwa huenda wakaomba siku zaidi kufanya uchunguzi. Kumbuka uchunguzi huu ulikuwa wa kina kuangalia masuala ya ama kuangalia DNA kujua kama iwapo wahusika hao waliweza kuhusika na kuweza kuchunguza zaidi ama kwa kina. Vile vile pia tunaarifiwa kuwa wanafanya uchunguzi wa kina ama ukipenda forensic analysis kujua iwapo washukiwa hao walihusika na iwapo sampuli ambazo zilichukuliwa kwenye maeneo ya matukio yanaweza kuambatana na sampuli za washukiwa hao sita. Kwa hivyo tutasubiri hapa kujua kile ambacho upande wa mashtaka utaweza kusema. Kumbuka hii leo walikuwa wanafaa kujibu mashtaka ya mauaji, lakini kile ambacho tunaarifiwa ni kuwa huenda hii isifanyike bado upande wa mashtaka kuwa bado hawajamaliza uchunguzi kamili kuhusiana na madai haya iwapo walihusika au la. Kwa hivyo tutasubiri tu hapa kujua kile ambacho koti hii itaweza kusema ama kuamuru kuhusiana na sita hao. Kumbuka Evans Kebwaro Mishori aliweza kukamatwa katika eneo la Kisii mahali alikotorokea, na hao wengine tano wakaweza kukamatwa katika eneo la Kisulisuli Nakuru Magharibi. Kwa hivyo basi tunatarajia kuona kile ambacho upande wa mashtaka utaweza kusema kuhusiana na kesi hii. Tutakuwa tu na hayo na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Ila kwa sasa washukiwa hao sita wameweza kufikishwa hapa kwenye mahakama na tutakuwa na mengi zaidi hapo baadaye.
Naam, shukran sana Marian Nyambura kwa hilo. Tutakuwa tunakuja kwako bila shaka mahakamani tupate kupata yakini kwa kile ambacho utakuwa kimeweza kuamuliwa ndani ya mahakama hiyo.